Bana, karibu mpenzi mtazamaji wa Sadi TV katika kipindi cha Jumapili Njema, kipindi ambacho kinaitwa nami J4G hapa hapa Sadi TV. Nyuma ya kamera yupo GM Niga. Bana, tunakuletea kipindi cha Jumapili siku ya leo tupo Roman Catholic, tunataka piga story moja mbili tatu na vijana wa Roman Catholic tujue jinsi gani ibada ya leo ilivyokwenda na injili ilivyoyajenga wenyewe kama wewe. Habari ya sasa kaka?
Ni nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Elisha Baraka.
Elisha. Wewe hapa kama muumini wa kawaida au?
Ya, ni muumini wa kawaida lakini pia ni mwalimu wa kwaya, pia ni mwenyekiti katika kwaya hiyo pia.
Bana, amani ya Bwana pamoja nawe.
Iwe pamoja nawe pia.
Asante bana. Leo nimebahatika kukutana moja kwa moja na mwenyekiti wa vijana upande wa kwaya, na anataka nipige naye mastori moja mbili tatu kuhusiana na ibada ya siku ya leo imeendaje kwake.
Ya, ibada ya leo imeenda vizuri sana kabisa. Mpaka nimefurahi mimi mwenyewe, nimependa.
Asante sana, ningekuwepo, nimechelewa kidogo, nilikuwa njiani na njiandaa kuja, ndio maana nimechelewa. Mwalimu leo ametufundishaje?
Ya, mwalimu wa leo ametufundisha tusiweke visingizio kwamba neno la Mungu linatuzuia kutimiza mapasho ya serikali, kwa sababu yanatusaidia pia. Kwa hiyo ni vema sana tutekeleze yale ambayo serikali inatuomba na pia tuyatekeleze yale ya Mungu.
Mlango wa kwanza umesemaje?
Naam.
Mlango wa kwanza.
Mlango wa kwanza, sijaelewa swali.
Mlango wa msomaji wa mlango wa kwanza. Mlango wa kwanza, wa pili, mlango wa pili, tatu. Au nje nimekosea hapo kidogo.
Sijaelewa swali.
Mlango wa kwanza siku na msomaji amelisoma.
Yeah.
Ya, amesomaje? Amesoma somo la kwanza, ya, somo la kwanza.
Unamaanisha somo la kwanza? Sikumbuki.
Somo la pili, la tatu.
Sikumbuki pia. Nimezingatia injili tu.
Asante sana. Kwa maana injili ndio imekujenga kwa siku ya leo.
Ya, injili imenigusa sana, ndio maana labda hayo mengine nimepitiwa nikasahau.
Kwaya vipi hajakugusa?
Kwa imenigusa.
Afu wachezea Mungu, wachezea Mungu.
Imenigusa. Wanacheza vizuri.
Wakazidia ikikugusa kuzidi mahubiri.
Hamna.
Mafundisho.
Ya, mafundisho yamenigusa, mafundisho yamenigusa sana, sana.
Bwana, unasema wachezea Mungu wamecheza vizuri. Labda wamekugusa zaidi kuzidi mtumishi.
Hamna.
Katufundisha vizuri kwa siku ya leo.
Ya, amefundisha vizuri. Lakini pia na wao walicheza sana. Nilikuwa nawaangalia na tafakari pia.
Si, hongera sana kuwa mwenyekiti.
Asante.
Kuwa mwenyekiti wa vijana baba ni kipaji.
Ya, ni kipaji kwa wakati fulani lakini pia ni Mungu anajalia.
Kwa sababu kuna wengine vijana wanasema ukiwa mwenyekiti moja kwa moja unakuwa mzee, utakuwa unavaa kizezee, utakuwa unatembea kizezee. Yaani wewe masuala ya vijana hawakuweki, wanakuwa kama mzee. Inakuwa kweli au sio kweli?
Sio kweli. Sio kweli kabisa.
Unaweza kuwashauri nini ambao wanasema kitu kama na hicho?
Yaani mimi naweza kuwashauri kwamba kwanza vijana tumsogelee Mungu. Tumsogelee Mungu kwa sababu yeye ndo alituumba, akatuweka duniani na ametupa nguvu. Wengi wanasingizia kwamba watamtumikia Mungu akizeeka, lakini sivyo. Mungu anatakiwa kumjua leo na sio kesho, kwa sababu hujui kwamba utafika kesho. Ya, kwa hiyo mbingu yako unaweza kuiandaa leo na sio kesho, kwa sababu huna uhakika na kesho. Ya.
Vipi wakubatia kwenda kusomea upadri?
Hamna.
Au ulikimbia ukasema ati nikienda kusomea upadri nitaumia na huyo utanisumbua?
Hamna, yani mimi nimechagua wito wa familia. Ndio, ndo wito ambao ninao sasa hivi mimi.
Umechagua wito wa familia, hakutaka wito wa kuongoza jamii.
Familia pia ni jamii.
La jamii kusi jamii, kuna familia kweli ni jamii, lakini kuna jamii kubwa moyo ya kuzunguka, kwa sababu ukiwa padri utakuwa unaongoza mabilioni ya watu, lakini ukiwa baba wa familia utakuwa unaongoza watu kadhaa tu.
Ni sawa, lakini pia mapadri wanatoka kwenye familia. Kwa hiyo bila familia hakuna mapadri.
Kwa hiyo ukaamua uwe kiongozi wa familia.
Ya, ndio.
Asante sana. Na wale vijana ambao wanakuwa wanasema kuwa so kwenda kanisani unakuwa unakosa muda wako, unakuwa unapoteza muda wako, unakuwa unaharibu siku, bora tu kakaa zako kijiweni ukapiga story moja mbili tatu kuliko kukaa hapa. Inakuwaje vijana kama naona unaweza kushauri nini?
Yani kwanza kabisa naweza nikasema wanakosea sana. Wanakosea sana kwa sababu kuja kanisani sio kupoteza muda. Pengine unaweza ukaja kanisani, mhubiri akahubiri lakini asikuguse kwa siku hiyo, lakini itakuwepo tu siku yako. Atahubiri na atakugusa na siku hiyo utaona kwamba kweli hupotezi muda wako. Kwa hiyo Mungu ni muhimu sana, ni muhimu sana kwenye maisha ya vijana.
Ulisema vile unaitwa nani tena?
Naitwa Elisha.
Elisha. Elisha na nabii kwenye Biblia kama sijakosea.
Ndio.
Bwana, hongera kwa jina nzuri kama na hiyo.
Asante.
Una watoto wangapi sasa hivi?
Na watoto wawili.
Na mke?
Ndio.
Na toka wewe mwenyekiti miaka mingapi hivi?
Mwenyekiti wa kwaya?
Yeah. Mwenyekiti wa vijana.
Sasa hivi ni mwaka mmoja.
Si hongera sana, hongera sana.
Asante.
Acha nikutakie tu Jumapili njema na nikwambie amani ya Bwana pamoja nawe kwa siku ya leo.
Na iwe pia nawe, ubarikiwe.
Asante. Bwana, bado tuko hapa hapa tunapiga story na waumini wa Roman Catholic. Bwana usitoki, bado tupo. Happy. Naanza mkono wa kulia kisha namaliza mkono wa kushoto. Habari yako?
Mzuri.
Mzima.
Yeah.
Amani ya Bwana pamoja nawe.
Na iwe pia nawe.
Neno la leo mtumishi katufundisha nini zaidi?
Yeah, neno la leo linatufundisha kuhusu upendo. Yeah.
Kuhusiana na upendo. Wewe kama kijana, upendo na kujengaje wewe?
Mimi upendo unanijenga katika maisha pia inanipasa kabisa, yani inanitia ukaribu sana na watu. Yeah.
Wale ambao hawakubahatika kufika kwa siku ya leo unaweza kuambia nini wewe kama wewe?
Mimi kama mimi Titus au Tito au Faraja nawaambia kuwa wazidi kuja kanisani ili kukuza imani zao.
Bwana, umemsikia Faraja alivyoongea, zidi kuja kanisani ili uweze kupata imani kubwa. Na kwenda mkono wangu wa kushoto ili tumalizie na dada mwishoni kule. Habari yako?
Nzuri.
Amani ya Bwana pamoja nawe.
Iwe pia nawe.
Inaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Paul Faraja.
Somo la pili, msomaji kahusia nini?
Ya, agakusia kuhusu imani hai.
Imani hai.
Ya.
Imani hai wewe kama wewe imekujengaje?
Imenijenga hasa kiroho, maana sisi ni Wakristo, inabidi tufuate njia ya Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu kasema tumtumikie katika siku za ujana wetu.
Lakini vijana wengine wanakuwa wanasema kuwa masuala ya kanisa hayawafai, lakini nakuona wewe bado kijana handsome na bado unashikilia kanisa. Unaweza kuambia nini?
Ya, tuseme na Bwana Mkumbo. Kwa Bwana Mkumbo na mimi bado namfuata Mwenyezi Mungu. Ya, inabidi nimtumikie siku za ujana wangu.
Asante sana. Kwa majina unaitwa nani?
Paul Faraja.
Bwana, umemsikia Paul Faraja na niko na dada hapa mrembo, nataka tusikie naye. Habari yako?
Ni nzuri.
Wewe ni msomaji?
Ndio.
Mlango wa tatu ulisemaje?
Mlango wa tatu. Siwezi kumbuka sababu hadi tena nisome na Biblia.
Mlango wa pili?
Sijui sasa tena.
Basi wewe kanisani leo siku kipindi gani ambacho kimekujenga sana, kimekugusa wewe kama wewe?
Mahubiri.
Mahubiri. Aligusia nini?
Aligusia kuhusu sijui, useme nilikuwa sinzia sikusikia kitu alivyokuwa na
Ulikuwa unasinzia. Kwa nini unasinzia kanisani?
usingizi tu nibeba tu ndo nikaamua nilale.
Basi pole sana.
Okay.
Ila unaweza kuwashauria wenzako nini wale ambao walibaki nyumbani hawakubahatika kuja kanisani?
Wasianze tu kuchelewa chelewa ili waanze fika kanisani waanze sikiliza mahubiri anavyotugusia sisi wengine wenzao.
Asante. Kwa majina unaitwa nani?
Sakina Roberts.
Asante. Bana, bado tupo kanisani tunapiga mastori na vijana kama unavyoona na ulisikia mengi. Basi kaa hapo hapo, bado tunazunguka hapa, tutapata mengi zaidi. Bado tuko pale pale kanisani Roman Catholic na bado tunapiga mastori na waumini ambao walibahatika kufika kanisani kwa siku ya leo. Dada, habari yako?
Ni nzuri.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa kwa jina la Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto. Bana, mbona msanii wewe ni mwigizaji?
Hamna, mimi si mwigizaji.
Wewe ni queen?
Ndiyo.
Wewe queen video?
Ndiyo.
Sisi tumezoea queen video hawafai kanisani, lakini leo tunabahatika wewe uko kanisani. Kipi ambacho kikusukuma mpaka uingie kanisani leo?
Leo nimesukuma kwenda kanisani sababu nimeingiliwa na imani ya leo.
Ni leo tu au kila siku inakuaga hivi Jumapili?
Na mimi siingiagi kila siku kanisani, yaani kwa sikia leo nimejitahidi kuja kanisani tu.
I see. Kwa hiyo wale wenzako wa kwenye video unaweza kuwaambia nini wewe kama wewe?
Kwa sikia leo nitawahubiria mahubiri njema tu.
Ni yapi ambayo ulipokea wewe mahubiri kanisani? Utuhubirie na sisi hata kidogo.
Kuwa na imani tu.
Kuwa na imani.
Ndiyo.
Kwa hiyo watu ambao sio kuwa na imani hawafai.
Hawafai kabisa.
I see. Bana, hivi kanisa yako kweli hawakutengi au hawakubagui kwa sababu ya unashuti zile nyimbo afu tena baadaye unakuja kanisani?
Hamna, si Roma hatunaga hizo tabia za hivyo. Tunashuti kama kawaida na kanisani tunaingia kama kawaida.
Wala hawakuangalia angalia sana ile ambayo unaweza kuwa unapita afu watu wanakuwa wanakutazama, ukipita kushoto ni wewe, kulia ni wewe tu.
Haya ni mambo ya kawaida kati ya msanii.
Kwa hiyo unapokuwa unakutana na jambo kama na hilo, wewe unajisikiaje?
Nachukulia kama kawaida tu.
Kama kawaida tu.
Ndiyo.
Ustawi unazidi kuwa hivyo.
Ndiyo.
Asante sana. Acha mimi nikutakie Jumapili njema.
Asante nawe pia.
Okay. Bana, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na ina imani hapa Roman Catholic umepata mazuri, umesikia vijana walivyosema na elimu ilivyowaingia. Na wewe bana, ni muda wako, muda unakwenda, unasubiri nini? Jumapili ijayo jitahidi ufike kanisani, ujengwe na neno pia na nini? Bana, pia na nini?
Basi subscribe, like, comment ili nikwambie siri nzima ya imani. Bana, ulikuwa nami J4G katika kipindi cha Jumapili Njema. Acha nikutakie wewe na familia yako kuwa Jumapili njema. Bye.